Tume ya Ardhi nchini NLC mapema leo imeandaa mkutano kujadili suala la ardhi ya Barina iliyoko eneo bunge la Rongai. Mkutano huo ambao uliandaliwa katika afisi za mkuu wa kaunti ndogo ya Kambi ya Moto ulitibuka baada ya wenyeji kukataa kuzungumziwa na afisa wa tume hiyo katika kaunti ya Nakuru Frank Kibelekenya. Maskwota hao walimshutumu Kibelekenya kuwa miongoni mwa maafisa wa serikali waliohadaiwa mashamba yao. Ilimbidi mbunge wa eneo hilo Raymond Moi kuwatuliza wakazi hao waliokuwa na ghadhabu, huku Kibelekenya akifurushwa mkutanoni. Mbunge huyo aliwaeleza maafisa wa serikali kutojihusisha na suala la ardhi hiyo ya zaidi ya ekari 4803.
Consultation ambayo imefanyika baina ya viongozi. Hii ni consultation ambayo imefanyika baina ya mbunge wa hapa na National Land Commission. Excuse me. Excuse me.
Wewe ndio uliharibu mambo ya Barina kwa sababu wewe ulikuja mukashikana na DC Koskei mukaingilia kukula pesa kusudi mupoteze haki ya watu. Na juu ya hiyo, Bwana Kibelekenya, hufai kukaa katika mkutano ya Barina.
Sasa makosa kubwa ambayo ilifanyika ni kwamba tulikuwa na mabrokers wengi. Tulikuwa na land buying brokers ama wale walikuwa niuza shamba kwa niaba ya Standard Bank. Sasa wengine wakipokea pesa za watu hawapeleki hizi pesa kwa bank. Mnasikia? Wanakula pesa za watu na hawapeleki hizi pesa kwa bank. Wanatoa risiti zao, wanampea yule ametoa pesa, lakini hawapeleki pesa wapi? Standard Bank. So those people actually do not have the pay-in slips. Sasa wewe utakuja kusema shamba ni langu huko Barina na huna pay-in slip ya kutoka bank. How is that possible? Haiwezekani. To me this is a police case. This is a criminal case. Ulichukua pesa ya mtu na huna shamba la kumuuzia.
I have not been accused by anybody. Personally, I have not been accused by anybody. You know, Kenyans, under the new constitution and the Bill of Rights, they have got their constitutional rights and mandates to express their views very independently. And such things are not taken as accusations. Kenyans were expressing what they think as their constitutional right.